Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tutarudi nyuma kidogo katika somo la elimu ya Barati katika yale majina 28 ya Barati, na tutarudi nyuma kwa sababu maalum. Kuna mtu mmoja amenipa kisa kimoja kikanifurahisha, lakini kiliendana na swali kwamba namna gani alivyokuwa anaweza kuwaua majini ye mwenyewe. Walikuwa wanamtumia majini na yeye anawaua, anawamtumia majini na yeye anawaua. Sasa huyu mtu swali lake lilisema, je, ninaweza kuwadhibiti majini wasiweze kurudi tena, wasiweze kurudi tena katika mwili wangu, nawezaje kuwadhibiti? Kwa bahati mbaya huyu mtu alikuwa hana kitabu cha Barati, lakini kabla ya hapo kuuliza swali hilo akasema, maana nimewaua sana, walikuwa kila akinitumia majini na waua. Sasa aliwauaje? Turudi nyuma kidogo kwenye somo la jina la Barati, jina la pili. Ili jina la pili ni moja kati ya yale majina 28 ya Barati, lakini ni miongoni mwa majina matukufu sana. Miongoni mwa siri kubwa zilizojificha katika jina hili la Kariri ambalo ni jina la pili ni pamoja na kama mtu anahitaji kuwa na urafiki na majini wema. Yaani kuna wakati unaweza ukatengeneza mfumo wa kuwa na urafiki na majini wema. Wapo majini wazuri na majini waovu. Kama utakuwa umeshanifuatilia kwenye zile klipu zangu za ulimwengu wa majini na vituko vyao, katika zile klipu mbili nimeshatoa maelekezo. Lakini majini wema wana faida nyingi. Moja kati ya faida ni kukusaidia wewe kutoa adhabu au kuwaangamiza wale majini waovu, hasa wale wanaokaa katika vichwa vya watu au katika miili ya watu, katika kuwatia maradhi. Sasa yeye bwana alikuwa ananifuatilia katika klipu kama wewe unavyosikiliza hapa. Yeye hana kitabu, lakini alichozingatia ni katika kile kipengele cha kuangamiza majini walio katika mwili kupitia jina hili la Kariri ambalo unaweza ukafanya urafiki na majini wema. Lakini si sifa hiyo tu ya jina hili la pili, lakini ina sifa nyingine kama vile ukitaka kunyenyekewa na viumbe wa Mwenyezi Mungu kuanzia binadamu, majini na wanyama, kufungua nyota au kufungua biashara iliyofungwa, pia kupendwa, kukubalika na kusikilizwa kokote uendako duniani. Ni jina hili la Kariri ndio linatufanya kazi hizo. Pia kutibu matatizo yote ya macho ni jina hili la Kariri. Lakini pia kuzuia kitu chako au mali yako yoyote kuibiwa linatumika jina hili la Kariri. Lakini pia sifa nyingine ya jina hili la Kariri ni kama unahitaji urafiki na majini wema. Sasa hichi ndio kipengele tutasimamia leo, kwamba huyu bwana tutamzungumzia yeye na tutazungumzia namna gani aliweza kuangamiza wa majini, alafu nini nilimpa ushauri afanye nini ili aweze kuwafunga majini wasiweze kurejea katika kichwa chake au katika mwili wake, kwa sababu yeye walikuwa kimtumia majini, anafanya mambo anawaua. Baadaye wanakuja wasema wale waliotumwa si uliwaua, tumekuja sisi sasa. Kwa utaratibu ukawa hivyo, lakini akaomba sasa, je, nifanye nini ili niweze kuzuia kabisa ili jambo lisirudie tena? Sasa twende sambamba. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni channel ya Tiba Facts Online TV. Inshallah, kwa wale waliokosa ofa ya Maulid Day, kuna watu wamenitafuta sana na kunisisitiza niwape ofa ya upendeleo, lakini nikasema jamani, utaratibu haupogo hivyo. Mimi huwa na tarehe zangu na nyakati maalum. Sasa habari njema ni kwamba kama wewe ulikosa ofa ya Maulid Day, jiandae. Ofa ya Nyerere Day itaanza kwenye tarehe nafikiri itakuwa ni tarehe 13 au 14 na kuendelea, lakini haitakuwa na siku nyingi, inawezekana ikawa ni siku 3 au 4. Kwa hiyo jiandae, ila bei ya ofa tutaitangaza muda ukifika. Kwa sasa bado hatujanani. Kwa hiyo hii ni taarifa tu kwa wale waliochelewa Maulid Day. Kuna wengine wamekuja wameiona ofa ile, siku zimeshaisha. Wengine hawakufanya maandalizi mpaka siku zinakwisha, hawakuwa na uwezo wa kulipia ile shilingi 40,000 kwa kupata vitabu 11. Sasa nimekuandaa mapema ili usije ukanilaumu tena kwamba shehe tuongezee muda, shehe tupe ofa ya upendeleo. Yaani mtu anakufuata inbox anasema nataka unipe ofa ya upendeleo mimi kwa sababu najua muda wa ofa umeshaisha. Sasa mimi huwaga sifanyi hivyo. Nikisema ofa imeisha ni imeisha, hata ukinifuata inbox huwaga hakuna nafasi ya upendeleo. Ila ikitokea nafasi ya public, nafasi ya pamoja, hapo ndipo tunaweza kupeana ofa. Sasa ili jina la Kariri, unaposema Kariri katika ile lugha ya Kiebrania au ya Kiislahania, katika lugha ya Kiarabu umesema ya Allah, ya Allah, lakini katika Kiswahili umesema ewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili jina la Kariri linasimamia katika maana hizo, lakini katika utamkaji huwezi ukalibadilisha kwamba kwa kuwa ni ya Allah basi mimi nitakuwa nasema tu ya Allah ya, hapana. Inatakiwa useme Kariri Kariri, tena kwa utaratibu ule ule wa kutamka mara mbili mbili, jina moja ndio inasimama kwamba umesoma mara moja. Ukisema Kariri Kariri ndio umesoma mara moja jina hili. Kwa hiyo hili ndio jambo la kuzingatia na jambo la kuangalia. Sasa jinsi gani leo tutazungumzia tu faida hiyo moja, kwa sababu haya ni masomo ambayo tayari nimeshafundisha. Ukifuatilia katika klipu zilizotangulia ukaandika tu faida ya jina la pili la Barati, zitakuja faida zote hapa nilizokusomea, lakini mimi nataka niguse moja kwa sababu ndio imenifanya nikarudia somo hili. Lakini kama una kitabu cha Barati unaweza ukaendelea kujisomea faida mbalimbali ikiwemo na kumfanya mtu akupende sana. Ni jina hili hili la pili. Sasa kufanya au mwenye kutaka urafiki na majini wema kupitia jina la pili anafanyeje? Na kumbuka majini wema wana kazi nyingi ambazo unaweza kufanya nao. Kuna kazi za tiba, wanaweza kukusaidia katika masuala ya kutibu, lakini pia wanaweza kukusaidia kuangamiza wale majini waovu wanaokuja katika vichwa vya wagonjwa wako kama wewe ni tabibu. Lakini pia hata kama wewe si tabibu lakini wanakutumia majini, una uwezo wa kuangamiza wale majini wanaotumwa kama huyu bwana alivyokuwa anafanya. Tena ni mwanamke, sio mbaba, ni mwanamke. Sasa kumbuka tukio hili limefanywa na mama, wewe kama mwanaume unashindwa wapi? Sasa iwapo kama unataka urafiki na majini wema wakufanyie au wakukusanyikie wawe marafiki zako na uweze kuwaagiza chochote wakufanyie kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Lakini nieleweke vizuri, iwapo kama unataka urafiki na majini wema, kumbuka hao majini wapo aina mbili. Mtu asikalili kwamba majini ni viumbe wabaya tu. Kuna majini wazuri na majini waovu. Sasa elimu yako ndio itakayoweza kukuamulia kwamba uelewe vipi, lakini waliosoma elimu ya viumbe wanafahamu wapo majini ambao ni wazuri na wana uwezo wa kumsaidia binadamu, na wapo majini ambao ni waovu, wana uwezo wa kumtesa binadamu mpaka akafa. Sasa nasema hivi, iwapo kama unahitaji au unataka urafiki na majini wema wakukusanyikie na wawe rafiki zako na uweze au uwe na uwezo wa kuagiza chochote wakufanyie kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa idhini yao, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Basi unatakiwa usome jina hili la pili la Kariri kila siku usiku kwa idadi ya mara 1000, kwa idadi ya mara 1000. Na kila ukifika idadi ya 100 unatakiwa unatia nia ya haja yako, kisha unaendelea kusoma jina hilo mpaka utakapofikisha idadi hiyo ya mara 1000. Lakini wakati unasoma jina hilo unatakiwa uwe unachoma sandari udi au udi sandari, ndio sharti lake, na ndio udi ambao unawavutia sana mahudamu wa majina Barati. Sasa kuna mambo ya msingi ya kuzingatia. Kwanza, usomaji wa majina Barati si tu pale mtu atapotaka kusoma anasoma anavyotaka, anatakiwa kufanya ile maandalizi, aswali raka mbili za Sunatul Haja. Akishaswali zile raka mbili za Sunatul Haja, na nafikiri nimeshaelekeza kwa wale wageni, labda ndio watakuwa hawaelewi, lakini kama utakuwa hujaelewa basi itabidi uscroll kurudi nyuma kidogo kulifuatilia hili jina la pili la Kariri nimeelekezaje, au namna ya kusoma, utaratibu wa kusoma majina ya Barati. Kwa wale wenye vitabu watakuwa wameshafahamu namna ya usomaji wa majina ya Barati. Ukisoma katika kitabu namba 1 cha majina ya Barati nimeelekeza utaratibu hizo za kwanza. Kwa hiyo lazima uswali kwanza rakaa mbili, alafu ufanye zile nyuradi zake, alafu ndo uingie katika kusoma. Kuna mtu mmoja alisema, je, shehe, nitakapohitaji kusoma majina ya Barati kila siku natakiwa niwe na swali rakaa mbili? Nikasema naam. Nikasema najua unajisikia vibaya kuswali swali, lakini hiyo kuswali kabla ya kusoma majina ya Barati ndio funguo yake. Nikamwambia, unaonaje utakapokwenda kwa ndugu yako kuomba kitu au kuhitaji jambo fulani, ukafika kwake getini kwake ukakuta kumefungwa, unabisha hodi kumefungwa, je, kuna uwezekano wa kuingia mle ndani na ukapata ulichokuwa unakihitaji? Akasema no. Nikasema basi ndio pale utakapoenda kuyasoma majina ya Barati bila kuzitanguliza hizo raka mbili za Sunatul Haja, ni kama mtu aliyekwenda kubisha hodi na asifunguliwe, hali ya kuwa ana shida ya kuingia mle ndani akasaidiwe. Kwa hiyo jitahidini kuswali raka mbili kabla hujasoma majina ya Barati. Kwa hiyo utaratibu upo hivyo. Kwa kila siku unasoma jina la Kariri kwa idadi ya mara 1000. Lakini kumbuka kila unapofika idadi ya 100 unatia nia, unasema ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wa jina hili la Kariri nahitaji kuwa na urafiki na majini wema, wanisaidie mimi katika shughuli zangu, katika mambo yangu, katika ulinzi, katika kadha wa kadha wa kadha, vile unavyotaka wewe. Alafu unaendelea na kusoma tena na tena. Sasa zoezi hili ni vizuri likadumu kwa angalau isiyo chini ya siku 7, ila unaweza ukafanya mwendelezo wa siku unazozitaka, lakini isiyo chini ya siku 7. Ndipo utakapoweza kufanya zoezi hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia viumbe hao majini wema watakukusanyikia na watakuwa marafiki zako. Sasa nirudi kwa huyu mama aliyeweza kuangamiza majini na kuweza kunitaarifu, na leo nimekuja kudokeza jambo hili, najua na wewe linaweza likakugusa. Ni kwamba yeye alisema, kwanza mimi sikufanya zile siku 7 zote ulizosema. Mimi nilifanya siku ya kwanza, ya pili tu, Allah akajalia wale viumbe wakaja. Akapata ndoto ya kumuelewesha kwamba wale viumbe tayari wameshakuja na wako naye. Sasa alichokifanya yeye, wale majini waovu walikuwa wanakuja kwenye kichwa chake, wanamzungumzisha. Unajua majini wana kiburi fulani, wana uwezo wa kukusemeza wewe hali ya kuwa unaona kabisa na haujawapandisha kichwani. Labda mfano unasoma labda Qur'ani au unasoma tu, wakaanza kutikisa tikisa na wanakupa mazungumzo katika kichwa chako kukuambia kile wanachokihitaji. Kwa hiyo ndio walivyokuwa wanamfanyia. Wakawa wanamwambia sisi tumekuja hivi na hivi, sijui na nini, vitu kama hivyo. Sasa yeye alichokifanya alikuwa anasoma hii Kariri, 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 Kariri. Akifikisha idadi fulani anatoa amri kwamba nahitaji enyi viumbe wa Mwenyezi Mungu muangamize na kuwaua kabisa hawa majini wanaonisumbua mimi katika kichwa changu, katika mwili wangu. Kwa kilichokuwa inatokea, yule mama alikuwa anajikaba shingo, anajikaba, anajikaba, anajikaba mwenyewe hapo ananihadisia, anajikaba alafu anajitupa kitandani. Basi zoezi hilo anaweza kakaa kama sekunde kadhaa, baadaye akapata ile fahamu yake ya kawaida.
Unaona? Sasa hapo ukishajikaba inamaanisha unawanyonga wale viumbe. Na nimesha kutoa kisa kimoja cha kijana mmoja aliyewahi kuwafanyia tiba dada zake wawili waliokuwa wanasumbuliwa na majini sana. Na wale dada zake walitembea kwa waganga wengi, lakini hawakuweza kufanikisha zoezi la kuwatoa wale majini. Na kafara zilichinjwa nyingi, mbuzi, sijui kondoo, kuku, lakini yeye alisimama na jina hili ni moja la Kariri. Na aliwasaidia dada zake mpaka leo ni wazima, na yeye mwenyewe akajisaidia, alikuwa hajaoa akaoa kupitia utukufu wa majina haya wewe unaweza kuyaona ya kawaida. Kwa hiyo vile ndivyo inavyotokea. Wanapokuja wale viumbe ili kuangamiza wale, unaweza ukaona unapeleka wewe mwenyewe mkono katika shingo yako, unajikaba, unajikaba, then yanatokea kutokea namna kama hivyo. Na hiyo inakuwa sio katika ndoto, live kabisa. Ukitaka kajaribu. Mimi nakupitisha kwa sababu sisi tumeyaona sana, na wawezekana na wewe ukatamani uyaone, au wewe mwenyewe una shida hii, basi jitahidi kujisaidia wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii ndo namna ya kufanya urafiki na majini wema waweze kukusaidia katika shughuli zako mbalimbali. Ukifuatilia katika kitabu cha Majina Barati, hili jina lina faida nyingi kama nilivyosema. Nimetoa moja hii kwa sababu hili ni jina ambalo nimeshalifundisha. Sasa kwa kuwa subscriber ni wapya, ni wengi kuliko waliowahi kupata darasa hizi, maana darasa hili lilitoka takriban nafikiri mwaka mmoja nyuma huko. Sasa kama umesubscribe katika siku za karibuni hivi, inawezekana hili darasa usiwe unalifahamu, lakini ninachotaka kukushauri, kama utaandika faida ya jina la pili la Barati na kazi zake, alafu ukafuatilia clip zitakazotokea katika channel ya Tiba Facts Online TV, utakwenda kupata faida zote hizi ninazokutajia. Mfano, anataka kunyenyekewa na viumbe wa Mwenyezi Mungu, majini, binadamu na wanyama, kuna namna ya kufanya kupitia jina la Kariri. Ukitaka kufungua nyota yako kama imefungwa, au kufungua biashara yako, wale wafanya biashara, biashara iliyofungwa kichawi, kuna namna ya kutumia jina hili la Kariri. Ukitaka kupendwa, kukubalika na kusikilizwa kokote uendako duniani, tumia jina hili la Kariri. Ukitaka kutibu matatizo yote ya macho kupitia jina la Kariri unaweza. Kuzuia kitu chako kuibiwa au mali yako yoyote kuibiwa, unaweza ukatumia jina la Kariri. Na ipo siku nitakuja kutoa darasa kupitia kuzuia mali kuibiwa au vitu vyako kupitia jina la Kariri. Kuna visa vingi vimeshatokea sana kupitia jina la Kariri. Hususan kuna ndugu zangu wale wa Zanzibar wamelitumia sana hili jina kuzuia vitu vyao na mali zao kuibiwa. Nitakuja na kuelekeza walifanyeje. Huenda wewe na wewe ukatamani kuzuia baadhi ya mali zako na vitu vyako kuibiwa. Sasa nitakuja nikueleweshe namna gani unatumia jina hili. Lakini kwenye vitabu unaweza ukaenda ukapitia kipengele hicho na ukajitengenezea wewe mwenyewe. Lakini pia ukitaka kuwa na urafiki na majini wema, ndio hapo tumepogusa leo. Lakini pia kumfanya mtu akupende sana kupita kiasi ni jina hili hili la Kariri. Kumbuka hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Somo hili linapatikana katika kitabu cha Utukufu wa Majina 28 ya Barati na Kazi Zake, kitabu namba 1. Vitabu hivi vipo viwili. Kuna kitabu namba 1 na kitabu namba 2. Kwa hiyo ukitaka somo hili fuatilia kwenye kitabu namba 1. Na kula hichi kitabu bei yake kinauzwa shilingi 15,000, lakini pia kuna kitabu namba 2 yake na chenyewe kinauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo ukivitaji vyote viwili unalipia 30,000. Lakini pia kuna kitabu cha Abjad kinauzwa 20,000. Kuna kitabu cha Ulimwengu wa Majina Vituko Vyao na chenyewe kinauzwa shilingi 30,000. Kuna vile vitabu vya maajabu ya Qur'an namba 1 na namba 2. Kitabu namba 1 kinauzwa 12,000, namba 2 kinauzwa 15,000. Mwishoni kuna vitabu hivyo vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Namba 1 kinauzwa shilingi 7,000, namba 2 10,000, namba 3 16,000. Pia kuna kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia chenye kinauzwa shilingi 10,000. Mwisho kuna kitabu cha mwongozo wa tabibu. Hichi ni mwongozo wa hivyo vitabu vitatu hivyo vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ukiona visoma hivyo vitabu vitatu hivyo, sasa mwongozo wake upo katika Kitabu hichi, yani ile miongozo, yale utaratibu mwingi umeelekezwa katika kitabu hichi, na kuna namna ya kuweza kuvuta paka mizimu iweze kukusaidia katika majambo yako. Kuna wale wanaotaka kutabibu, sijui kufungua uganga uliofungwa na mambo mengine, maelezo yote humo humo, na kuna tiba mbalimbali. Kwa hiyo namna kama hivyo. Ehe, sasa kuna mtu anaanza kusema nakipataje? Unapotaka kitabu chochote katika hivi nilivyovitaja, unatakiwa ulipie pesa kulingana na bei ya kitabu ulichokihitaji. Ukishalipia hiyo pesa, unalipia pesa kwenda namba hizo tatu zinazoonekana hapo. Namba mojawapo ima ya Voda au ya Airtel au ya Tigo. Jina ni Bashiri Hussein Lugamba. Ukishalipia unatuma screenshot ya muamala, yani unaupiga picha au una screenshot muamala huo, unautuma WhatsApp. Kuna namba hizo hizo zipo WhatsApp zote. Unasema ninahitaji kitabu fulani au nimelipia pesa kwa ajili ya kitabu fulani. Basi mimi nikishapata ujumbe wako wa uthibitisho, kinachofuata ni wewe kutumiwa kitabu hicho kwa njia ya PDF kwa mfumo wa soft copy, unaweza ukakipokea ukiwa nchi yoyote. Kwa inshallah tukutane katika siku sana wakati mwingine katika masomo mbalimbali yatakayoendelea kufundishwa katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.